Mara zote nimekuwa nikijitahidi kuweka au kutoa maelekezo haya kwamba tumekuwa na aina fulani ya Ukristo ambao ni Ukristo lakini sio Ukristo. Tumekuwa na aina ya Ukristo ambao sio mara nyingi Ukristo. Na ndio maana kuna matokeo sasa unakuta yanatokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Na tunaishia kumlalamikia Mungu kwamba mbona hali inakuwa hivi. Kumbe ni kwa sababu wakati mwingine tumeshindwa kuishi katika mfumo wa maisha ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mara nyingi kuna vitu ambavyo Mungu amekuwa akinifundisha na kuna namna amekuwa akiachilia ishara fulani. Kama nitakuwa mzembe, yamkini kuitikia kile ambacho Mungu anataka tujifunze. Mungu huwa anarudia na anaendelea kuzungumza na mimi kwa njia mbalimbali ya ishara. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu uliyeokoka lazima uwe makini sana. Haya unaweza ukaanza kuiandika kwa sasa, kuanzia sasa. Anza kuandika. Mtu uliyeokoka, mtu uliyeokoka, mtu uliyeokoka, mtu uliyeokoka, mtu uliyeokoka lazima uwe makini sana. Mtu uliyeokoka lazima uwe makini sana kutambua ishara fulani. Lazima uwe makini sana kutambua ishara za kiroho. Lazima uwe makini sana kutambua ishara za kiroho. Lazima uwe makini sana kutambua ishara za kiroho. Na haupaswi tu kuishia kwenye kutambua, haupaswi tu kuishia kwenye kutambua, bali kutendea kazi maana iliyopatikana kutoka katika hiyo ishara. Usiishie tu kutambua, bali kuitendea kazi ile maana iliyotokana na hiyo ishara. Zorobukisha manas kujama manto. Na ndio maana utaona Farao alipofanikiwa kutafsiriwa ile ndoto haikutosha, alihitaji watendakazi, alimuhitaji mtu atakayefanikiwa kuitendea kazi ile ndoto. Ishara ni kama kitu ambacho kimebeba sauti ya picha. Kitu ambacho kimebeba sauti ya picha. Sauti maana ni sauti iliyo katika picha, ni sauti iliyo katika picha, ni sauti iliyo katika picha ambayo inawakilisha ujumbe fulani. Sauti iliyo katika picha, sauti iliyo katika picha ambayo inawakilisha ujumbe fulani. Uriantalabasu. Utaona mtu ambaye ni dereva, kuna ishara akiziona anajua kabisa yule aliye mbele yangu hapa anataka aminye breki. Kwa akiona ishara ya taa nyekundu anajua yule aliye mbele yangu anataka aminye breki. Kwa anatembea kwa tahadhari kwa sababu anajua mwenzake aliye mbele yake anafanya nini, anataka asimame. Sasa kama atajua kwamba ile taa ikiwaka inamaanisha naminya breki, asipojua kuwa naye anatakiwa aminye breki, atagonga hata kama alikuwa anajua kwamba ile taa ina maana ya breki. Tutaenda taratibu mpaka tutatamatisha somo hili. Sheribu kusainama. Kwa nini nimekuambia? Kwa nini nimekuanzia hapa? Nimekuambia hapa kwa sababu Mungu amekuwa akiachilia ishara mbalimbali ambazo zinaonesha kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuifanyie kazi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na kwa mtu wa rohoni, kwa mtu wa rohoni, hili ni jambo la muhimu sana kwa habari ya kutambua ishara na kutendea kazi. Kwa habari ya kutambua ishara na kutendea kazi.
Tuanze kuangalia kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 10 na ule mstari wa 7. Samueli wa kwanza sura ile ya 10 na ule mstari wa 7. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ile ya 10 na ule mstari wa 7. Biblia inasema 10 mstari wa 7. Basi hapo ishara hizi zitakapo kutukia, fanya kama uonavyo vyema. Anasema basi pale ambapo ishara hizi zitakutukia, fanya vile uonavyo vyema. Oh, haleluya. Manake usiishie tu kuona ishara fulani zinaonesha danger, bali uone vile itakavyokutaka ufanye. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Fanya kama uonavyo vyema, usiishie kuona. Fanya kama uonavyo vyema. Fanya kama uonavyo vyema. Fanya kama uonavyo vyema. Mungu alipokuwa ananiandaa kwa ujumbe, kuna vitu mbalimbali alikuwa ananipitisha. Kuna ndoto, kuna njozi mbalimbali alikuwa ananionyesha ulimwengu wa roho. Ndio maana nilianza kuzungumza mara kwanza. Yaani siji tu mbele yako kukufundisha na kufundisha vitu ambavyo Mungu anataka uvisikie. Na kwa nini anataka uvisikie? Ni ili usije ukapata shida, usije ukapatwa na mabaya. Ndio maana anasema yeye hulituma neno lake ili lipate kutuponya na kututenga katika maangamizi. Mungu analituma neno. Anapoona hatari anatuma neno. Tarabushia. Hulituma neno lake ili apate kutuponya kutoka katika maangamizi. Anapoona kuna danger anatuma neno. Andika: wokovu na maarifa. Wokovu. Wokovu na maarifa. Wokovu na maarifa ya kimungu ya kutosha. Wokovu na maarifa ya kimungu ya kutosha. Wokovu na maarifa ya kimungu ya kutosha ndiyo nyenzo kuu mbili. Ndiyo nyenzo kuu mbili. Ndiyo nyenzo kuu mbili. Ndiyo nyenzo kuu mbili zinazoweza kumsaidia mtu akawa mshindi dhidi ya kifo, akawa mshindi dhidi ya nguvu ya kifo. Kinyume cha wokovu ni dhambi. Andika. Kinyume cha wokovu ni dhambi. Kinyume cha wokovu ni dhambi. Kinyume cha wokovu ni dhambi. Na utaona katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 3 na ule mstari wa 23, watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake mtu anapokuwa nje ya maisha ya wokovu, anakuwa nje ya usalama, anakuwa nje ya usalama, anakuwa nje ya usalama. Maana mtu aliye katika utukufu wa Mungu anakuwa amezingirwa na ulinzi wa Mungu, anakuwa amezingirwa na ulinzi wa Mungu ambao huo ulinzi unampa garantii ya yeye kuwa na unampa garantii ya yeye kuwa na uzima, sio tu uzima, uzima tele. Haleluya.
Sio tu uzima, bali au kisha uzima tele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwanadamu wa kwanza alipotenda dhambi, utaona Mungu alimwambia, utakapokula mti huu wa uzima wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika utakufa. Haleluya, hakika utakufa. Kwa mwanadamu alipomwasi Mungu, kwa lugha nyingine alipotenda dhambi, akaona mauti. Sema amen. Akaona mauti. Kwa dhambi huwa inavuta mauti. Dhambi inavuta mauti. Angalia katika kitabu kile cha Yakobo 1 mstari wa 15. Yakobo 1 na ule mstari wa 15. Yakobo 1 na ule mstari wa 15. Maandiko yanasema, halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Kwa utaona dhambi ni njia mojawapo ambayo huwa inaita au inavuta mauti. Dhambi ni njia mojawapo ambayo huwa inavuta mauti. Kwa mtu aliye katika dhambi, mtu ambaye anaishi nje ya utakatifu, ajue yeye ni pacha na mauti, ajue yeye ni pacha na kifo. Mtu asiye mtakatifu, mtu aliye katika dhambi, yeye lazima ajue ya kwamba yeye ni pacha, yeye ni pacha na mauti, ni pacha na kifo. Na hapa sasa nimelenga kuzungumza kifo au kuzungumza kifo au mauti ya mwanadamu, lakini unaweza ukajiongeza pia mtu aliye nje ya utakatifu, mtu aliye nje ya utakatifu, hata vitu vyake vingine, hata vitu vyake vingine ni pacha na ufu, ni pacha na ufu, ni pacha na ufu, ni pacha na ufu. Sema ni pacha na ufu. Maana yake elimu yake inaweza ikawa ufu. Maana yake ndoa yake inaweza ikazaa ufu. Maana yake biashara yake inaweza ikazaa ufu. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi. Kwa nini nakupitisha kwenye hayo maeneo? Utanielewa vizuri nilivyoanza kwa kusema kwamba wokovu na maarifa ya kutosha ya Mungu ndio nyenzo pekee za ushindi dhidi ya kifo. Sasa nimeanza kuvesipesisha kwamba kinyume cha wokovu ni dhambi. Maana yake mtu aliye kwenye dhambi, mtu aliye nje ya utakatifu, mtu aliye nje ya maisha ya Kristo, hata Wakristo, maana Wakristo na Makristo wako wengi, lakini nazungumza mtu ambaye ameamua kuziishia njia za Kristo, mtu aliyeamua kuyaishia maisha matakatifu, anaita uzima. Tena si tu uzima, bali uzima tele. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Lakini wakati huo huo sasa, kama huyu mtu hayuko katika dhambi, kama huyu mtu hayuko katika dhambi, kama huyu mtu hayuko katika dhambi, huyu mtu hayuko katika dhambi, hayuko katika dhambi, hayuko katika dhambi, kifo au mauti, kifo au mauti inaweza ikatokea kwake kama huyu mtu hayupo katika dhambi. Kifo au mauti inaweza ikatokea kwake kwa sababu ya ujinga. Kifo na mauti kinaweza kikatokea kwake kwa sababu ya ujinga. Nisikilize kwa makini. Tunaangalia au tunajifunza vitu ambavyo vitatusaidia kuwa washindi dhidi ya kifo na mauti. Silaha hizo mbili, wokovu na kuwa na maarifa ya kutosha ya Mungu. Kwa mtu mwingine anaweza akawa ndani ya Ukristo, ndani ya Upentekoste, na anajiandaa kwenda mbinguni, anaimba haleluya vizuri, lakini kwa sababu ya Ya ignorance, kwa sababu ya ujinga, anaweza naye akapatwa na umauti, anaweza naye akapatwa na ufu, anaweza akapatwa na ufu kwa maana ye mwenyewe kufa, kwa maana ya kifo cha kimwili. Anaweza ye mwenyewe akapatwa na ufu kwa maana ya ufu katika ndoa, ufu kwenye biashara, ufu kwenye elimu, kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya ujinga. Sema kwa sababu ya ujinga. Sema kwa sababu ya ujinga. Sema kwa sababu ya ujinga. Ujinga ni kitu gani? Ujinga ni nini? Ujinga ni ukosefu wa maarifa. Sasa kwa sababu nazungumza kwa habari ya maarifa ya Mungu au maarifa ya kiroho, manake ujinga wa kiroho ni ukosefu wa maarifa ya kiroho au elimu ya kiroho yenye usahihi. Unaweza ukawa na maarifa ya kiroho, unaweza ukawa na elimu ya kiroho, lakini isiwe na usahihi. Ndio maana usifikiri maandiko haya yanapozungumza katika kitabu kile cha Hosea, Hosea sura ya 4 na ule mstari wa 6, ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Anamaanisha manake watu ambao wanamcha Mungu, anamaanisha watu wanaotoa zaka. Haijalishi wanatoa zaka, lakini wanaweza kawa wanashangaa biashara zao zinakufa. Wanaweza kawa wanatoa zaka, wanashangaa ndoa zinakufa. Wanaweza kawa wanatoa zaka, wanashangaa kuna maeneo kwenye maisha yao yanakufa. Kwa nini yanakufa wakati wanatoa zaka? Na kuna wakati mpaka inaonekana ni kana kwamba wachungaji wanakula pesa. That's why sasa hivi kuna elimu zinatembea, watu wanasema hautakiwi utoe zaka maana ni agano la kale. Kwa nini? Kwa sababu hata hao watoaji zaka hawajawahi kuona. Kwa nini hawajawahi kuona umuhimu wa kutoa zaka? Hawajawahi kuona wanapotoa zaka kitu gani wanakipata. Kwa hiyo elimu inakuwa na nguvu kwao, kwa sababu hata wao kutoa zaka kwenyewe hawajawahi kuona matokeo ya kutoa zaka. Na nimewahi kufundisha, sio kila anayeweza kutoa zaka, sio kila mtu andika, sio kila mtu anayeweza kutoa zaka anaweza kapata matokeo ya zaka. Sio kila mtu yeyote anayetoa fungu la 10, baada ya kutoa fungu la 10 anaweza akafanikiwa kuyaona au kuyapata mafanikio ya fungu la 10. Atakachofanikiwa kukipata kimoja katika vingi vilivyo katika maana ya kutoa zaka ni kutoenda jehanamu. Hicho hata kama ni mjinga, kwa sababu anahesabika yule asiyetoa zaka ni mwizi, na wezi wote hawataenda mbinguni. Kwa wewe utatengwa kutokwenda mbinguni, lakini vitu vingine kwa sababu ya ujinga unaweza ukajikuta huko pale pale. Kijana mmoja nikawa nimekaa naye, nikawa naongea naye baadhi ya vitu kadhaa. Nikamuuliza, kwani wewe unafikiri kwa nini unatakiwa utoe zaka? Akaniambia natoa zaka ili nisije nikaenda jehanamu. Lakini pili natoa zaka Haleluya, haleluya. Sasa wewe utaenda kumshuhudia mtu anayeshika nafasi ya kwanza au ya pili kwa utajiri Tanzania, alafu unamwambia unajua ukitoa zaka unakuwa tajiri. Ndio maana watu wamekaa kwenye mfumo mmoja wa mafundisho. Mwisho wa siku mtu ametoa, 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 anaona sasa hakuna maana ya kuendelea kutoa, maana mimi naona natoa niko pale pale. Kwa ana analyze matokeo kwenye kitu kimoja, wakati kutoa zaka kumebeba vitu vingi, kumebeba umuhimu mwingi. Sio tu wewe uwe tajiri.
Hata progress yako ya kiroho wakati mwingine inasukumwa na wewe kutoa zaka. Maandiko yanasema yeye atoae zaka, anasema muone kama sintowafungulia madirisha ya mbinguni. Maana yake kutoa zaka, kuna vitu vinafungwa kwako, kuna mahusiano yako na Mungu yanafungwa. Sasa iko hivi, mambo ya kiroho huwa tunayapokea kwa imani. Na nimewahi kukufundisha nikakwambia imani ni mkono wa kupokelea vitu kutoka kwa Mungu. Kwa unatoa zaka, una imani ya kupokea matunda ya zaka. If not, hauwezi kupata. Una imani, una shatarabokutimosa. Ndio maana kuna maneno mengi na maandiko mengi kwenye Biblia, na watu wengine wanayo, lakini wanashindwa kupata matokeo ya kile kitu kwa sababu ya kukosa maarifa. Imani ni mkono wa kupokelea kitu kutoka kwa Mungu, na imani huja kwa kusikia. Maana yake kama haujasikia vizuri kwa habari ya zaka na ukawa unatoa na unatoa na unatoa unatoa, usije ukashangaa hautakuja kupata matokeo yoyote. Na ukijilinganisha na mwingine asiyetoa, unaona ni kama vile mnafanana. Unakaa mnaulizana ndani ya kanisa, mbona mimi sitoagi zaka? Mimi sitoagi zaka, na anaona tu naenda vizuri. Na wewe mwingine unakazana unatoa, wewe unazidi tu kuwa maskini. Tena hata kile kibiashara ulichokitolea zaka unashangaa nacho kinakufa. Baadaye anaanza kulaumiwa mchungaji. Huyu mchungaji atuombe. Nilishakufundisha, nilikwambia penda au tamani kitu chochote unachokifanya, kifanye by faith, kifanye kwa imani. Naposema kifanye kwa imani, yani kifanye kwa sababu una maarifa, kifanye kwa sababu kuna namna umesikia iliyokusukuma utoe. Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Wewe unapotoa zaka, una maarifa gani kwa habari ya zaka? Usitoe tu. Na nimewahi kuwafundisha hata matoleo mengine ya kawaida, watu wanatoa kawaida kawaida, that's why hawapati matokeo. Mungu hawezi akakutaka utoe usipate, ila unatoeje? Na unapoenda kuweka kwenye kitundu unaendeje? Sikiliza, ninapokiombea hiki kitundu, mbona naenda sehemu nyingine? Ninapokiombea hiki kitundu, ninachoomba mimi, ninaomba sadaka yako ichomwe moto. Kwa inapowaka, ule mvuke unapoenda, ule moshi unapoenda mbinguni, maana yake unaambatanishwa na maneno wewe uliosemesha kwa habari ya hiyo sadaka. Sasa unatoa hujasemesha, unadai matokeo. Na mwingine anasema hii ni sadaka ya kawaida, unakuja unatoa. Lakini angalia ulivyotoka nyumbani, ndio sadaka hiyo hiyo ambayo umekuja nayo mahali hapa. Mwambie Mungu, hii ndio senti ya mwisho niliyoitoa nyumbani kwangu. Hii ndio senti ya mwisho niliyoitoa nyumbani kwangu. Kwa unapoileta mahali hapa, ninapopanda kuhani wa Bwana, na kwa sababu nina moto, kama ilivyokuwa katika Agano la Kale, sadaka zilipoleta kwenye madhabahu zilichoma moto. Biblia inasema Mungu anayafanya maneno yetu kuwa miale ya moto. Ninapochukua kitundu, ninapoziombea sadaka zako, zinapoambatanishwa na maneno ambayo wewe umeambatanisha na ile sadaka, ndipo pale ambapo Mungu anasema hata nyamaza. Hanyamazi kwa sababu kuna maneno wewe umeachilia kupitia ile sadaka. Kwa hiyo kuna wakati mwingine, kwa sababu kazi ya kuhani ni kuwaunganisha wanadamu na mahitaji yao mbele za Mungu. Na ndio maana sadaka zilipokuwa zinaletwa kwenye madhabahu, yule kuhani alipokuwa anaomba, alikuwa haombi maneno yake, alikuwa anaomba sawa sawa na matatizo ya wale watu. Daudi alipoenda wapi kule kwa Ribo Sikatarabusaya, ile sura ya pili mstari ule wa mwisho, sura ile ya mwisho, alipoenda kwa yule ndugu anaitwa na Daudi, kwa Arauna. Haleluya. Ameenda kwa Arauna. Taifa la Israeli linapita kwenye shida. Kuna tauni isiyo ya kawaida.
Watu wanaugua isivyo kawaida. Daudi alienda na sadaka akajenga madhabahu kule. Sema akajenga madhabahu. Alipojenga madhabahu kulikuwa na kilio kwenye taifa la Israeli. Kwa alipokuwa anazisemesha hizi sadaka, alikuwa anazisemesha kutokana na kilio cha watu. Alikuwa hazisemeshi kwa maneno yake yeye mwenyewe. I'm not supposed to pray for my word. Natakiwa niombe sawasawa na kile ulichosemesha kwenye hizi sadaka. Sasa kama utatoa alafu hauna maarifa hayo, hujawahi kusikia hiyo hekima, maana yake ujue kuna wakati utatoa sana alafu hautayaona matokeo. Sema ujinga. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa wanakuwa wajinga. Kwa kuna mauti zingine kwenye maeneo mbalimbali tunazipata kwa sababu ya ujinga. Tumekosa elimu ya Mungu sahihi. Ndio hapo nilikuwa nakwambia, kwa mtu ana elimu ya Mungu kwamba zaka toa tu, usipotoa unaenda jehanamu. Na mchungaji anakomelea tu, usipotoa jehanamu inakuhusu. Kwa kila siku mtu ni mtii, anatoa tu ili asiende jehanamu. Atapokea sababu hiyo hiyo ya kile alichokiamini. Yeye anatoa ili asiende jehanamu, kwa atapokea hicho hicho anachokiamini. Nakumbuka somo hili nilifundisha miaka miwili iliyopita. Nikwambia unapotoa hata zaka yako kabla hujaileta hapa isemeshe. Isemeshe. Lakini unaisemesha kutokea wapi? Lazima uisemeshe kutoka kwenye maarifa sahihi ya Mungu. Biblia inasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Maana yake sio tu usemeshe, lazima usemeshe sawasawa na maarifa sahihi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Soma vizuri ile mistari ya Malaki sura ile ya 3. Anza mstari ule wa 7 mpaka wa 10. Soma vizuri. Dai vile vitu vielewe kwa kina. Ndio maana wengine hawatoi zaka kwa sababu anasema mimi sitoi zaka kwa sababu sitaki nitajirike. Kumbe Biblia inatuambia vizuri kwamba kama hautoi zaka unalaaniwa. Halafu tu sio kwamba unalaaniwa wewe mwenyewe, unalaaniwa wewe na mtoto wako, na mtoto wa mtoto wako, na watoto wa watoto wako. Kwa hiyo ndio iwe maana ya kwanza. Usipotoa zaka, haijalishi wewe huna shida na utajiri, lakini usipotoa unalaani kizazi. Lakini jambo lingine, maana yake unaposhindwa kutoa zaka, mbingu zinafungwa kwa ajili yako. Kwa kuna wakati utastruggle sana kupata connection za kiroho. Mchungaji alituambia tutambue ishara. Ishara za kiroho zinatambulikana na watu walio rohoni, walio na connection na mbingu, wale ambao mbingu zinawafungukia. Maana yake kama zaka hautoi, ujue kuna vitu pia vitablock. Ujue hautaweza kutambua ishara za kiroho. Toeni, leteni zaka kamili, muone kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni. Kama uliza Yakobo, mbingu zilipofunguka aliona kitu gani kinashuka nani? Alisema nikaona malaika wanapanda na kushuka. Baada ya kuona malaika wanapanda na kushuka, baadaye malaika si waliongea naye? Mbingu zilipokuwa zinafunguka, Yesu alipokuwa anabatizwa, kitu gani kilitokea? Biblia inasema Roho Mtakatifu akashuka kwake. Alishuka, alinyamaza, akatamka, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Unataka usikie sauti ya Mungu, maana yake lazima uanze kuwa mtii kwenye kutoa zaka. Usitafute kusikia sauti ya Mungu na hautaki kutoa zaka, hautaweza. Usitafute kuona breakthrough ya kiroho na zaka hautoi. Usiishie tu kwamba usipotoa zaka hutafanikiwa. Usiishie tu kwamba usipotoa zaka utaenda jehanamu. Kuna mambo mengine ya msingi ya kuyajua kwa nini unatakiwa utoe. That's why watu wana msukumo mdogo kutotoa zaka. Watu wana msukumo mdogo kutokutoa zaka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nirudi hapa. Wewe umeokoka vizuri. Tayari una guarantee, una tiketi ya kwanza ya kushinda kifo. Baada ya kuokoka, je, unayo maarifa sahihi ya kutokufa? Shida Ndilo eneo ambalo linatuhusu sana sisi wacha Mungu. Ndilo eneo ambalo linatuhusu sana wacha Mungu. Twende kwenye kitabu hiki cha Zaburi. Zaburi sura ya 102 mstari wa Zaburi 102 mstari wa 12. Zaburi ya 102 na ule mstari wa 12. Maandiko yanasema, bali wewe Bwana utaketi ukimiliki milele, na kumbukumbu lako kizazi hata kizazi. So, kuna sehemu nilikuwa nakuhitaji. Okay. Twende kwenye kitabu kile cha Yohana, Yohana ile 8:51. Yohana 8 mstari wa 50. Yohana 8 mstari wa 50. Unaweza okay, ukalisoma mwenyewe. Yohana 8 mstari wa 51. Biblia inaanza kusema hivi. Hapa ndipo ambapo panaleta sasa content ya somo letu. Anasema, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti. Mtu akilishika neno langu hataona mauti. Mtu akilishika neno langu hataona mauti. Mauti, mauti, mauti. Sasa hako kaneno hako kamilele hako ndio kenye maana sana. Hataona mauti. Nani huyo ambaye atakuwa amefanikiwa kulishika neno? Tarabushentele baku. Yule ambaye atafanikiwa kulishika neno la Mungu. Kulishika sio tu kulikalili. Kulishika anamaanisha katika mazingira ya kuliishi. Kuliishi ambako kunaweza kumpelekea mtu akawa mcha Mungu au mchaji wa Mungu. Haleluya. Namaanisha hivi, nimekufundisha mtu mchaji au mcha Mungu maana yake ni mtu anayemwogopa Mungu, anayemwogopa Mungu. Sasa unamwogopa Mungu katika mazingira gani? Katika kulizungumza au kulitendea neno la Mungu ndivyo sivyo. Kwa mtu anayeogopa kulitendea neno la Mungu ndivyo sivyo, huyo ni mcha Mungu. Mtu anayemwogopa Mungu, mtu asiyetaka kulihalifu agano la Mungu. Sasa utaona maana yake, kwa maana hiyo utaona watu wengi wako ndani ya makanisa ni walokole lakini si wacha Mungu. Wameokoka lakini si wacha Mungu. Mcha Mungu ni yule asiyekubali, ambaye hayuko tayari kuyapotosha maneno ya Mungu. Ni yule ambaye analitendea neno la Mungu kazi. Ni yule ambaye anaishi katika neno la Mungu. Ni yule aliyelishika neno la Mungu. Mtu anayelishika neno la Mungu maana yake ni mtu mchaji, mtu anayeliogopa, anayeogopa kulitangua neno la Mungu. Biblia imesema, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti. Sasa mchaji au mcha Mungu ni yule ambaye anaanza kuliishi hili neno, kwa sababu hili neno la Kristo mwenyewe, tena hili sio la nani? Yesu mwenyewe ameongea kwamba mtu akilishika neno langu hataona mauti.
Haleluya. Haleluya. Akilishika neno la Mungu hataona mauti. Sasa unaweza ukajiongeza hata kwenye maeneo mengine. Mtu atakayelishika neno lake hataona mauti kwenye maeneo yote, iwe ni mauti ya ndoa, iwe ni mauti ya uchumi, iwe ni mauti ya elimu, iwe ni mauti ya kitu chochote kile. Ila ili ufanikiwe kutoona mauti, lazima uwe umelishika neno la Mungu. Lazima uwe una hofu ya Mungu ya kutokubali kwenda ndivyo sivyo na matakwa ya neno la Mungu. Haleluya. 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 Nawatoleaga mara nyingi mfano mzuri wa kijana wangu yule Bernard. Bernard sasa wako wawili. Yule mwingine wa Mwanza. Nalipenda kitu hiki kwao. Wakiwa na ndugu yake Johannes. Wakasema hapana Mungu, umesema tutakuwa pamoja na wewe tutokapo na tuingiapo. Mimi nataka nianze kuona uhalisia wa neno lako. Wakaanza kulifanyia neno la Mungu kazi. Wao walianza kwenda kwenye nyumba za watu. Kwamba neno linasema kila mtokapo na mwingiapo nitakuwa pamoja naye, nitaachilia baraka kwenu. Kwa wakaanza kutafuta kweli ili neno linawezekana. Na hapo utaelewa kitu kingine. Walipoamua kutaka ukweli wa hilo neno, walipoingia kwenye nyumba ya kwanza wakapewa vitu, walipotoka wakaingia tena nyumba nyingine wakapewa vitu. Sasa si kwamba kila siku wanapoingia wanapewa. Ndio utaelewa kwamba usije ukaona unajichanganya eti Biblia imesema kila mtakapokanyaga mtakuwa mmepamiliki. Wewe umekanyaga maeneo mangapi, mbona hujamiliki? Ndio utaelewa neno la Mungu linafanya kazi vipi. Ni mpaka umeamua kuliingiza kwenye utendaji ndipo ambapo litaleta matokeo. Wao walipoamua kuliingiza kwenye utendaji ili watesti ukweli na usahihi wa hilo neno, wakaona matokeo. Kwa maana yake hiyo inakuondolea doubts. Na ndio maana Paulo anasema vizuri katika Wakorintho wa pili ile sura ya 5 na ule mstari wa 13. Anasema hivi, ikiwa tuna akili timamu ni kwa ajili yenu, lakini ikiwa tumerukwa na akili ni kwa ajili ya Kristo. Mambo ya kiroho, kwa sababu tuko duniani, kuna kuwa na vita kubwa sana kuyashika na kuyaishi. Mambo ya kiroho, mambo ya kiroho, kwa sababu tuko duniani, kuna vita sana kuyashika na kuyaishi. Na ukiona unaishi na ndugu zako na majirani zako, kila kitu wanakuelewa, unakata na wewe viuno ukiwa unaimba tarabu zako na dunia nayo inaimba hivyo hivyo, kila kitu sare sare maua. Nilienda somewhere nikakuta watu wamepanda mazao, na ndio maana mtakuja kunisamea tu viongozi wangu. Mungu akitupa neema future, tuna ramani ya hii huduma, hatujengi tu. Tutakuja kuwa na madhabahu karibia ngapi huko? Itakuweko madhabahu ya kukata rufaa, itakuja madhabahu ambayo nitakuwa nahubiria. Ile ya kukata rufaa nami nitakuwa naingia mara moja moja kunapokuwa na matukio maalum. Halafu itakuweko madhabahu nitakayokuwa nahubiria, na itakuweko madhabahu ya viongozi wengine wakiwa nahubiria. Itakuwepo platform nyingine ya upande wa huku au huku watakaa viongozi, ila sio huku madhabahu. Watu wamechezea saa hizi madhabahu, wanakuja madhabahuni, kwaya zinakata viuno, wanakata hapo, alafu nasema Bwana shuka shuka. Wewe sikiliza, Biblia inaposema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu, Mungu yuko hivyo. Yuko. Mungu aturehemu sana. Mimi huwa nawaambiaga watu, mimi namshukuru Mungu, mimi basi nina ulokole wa kizamani. Na nitaenda hivi hivi. Nitaenda hivi hivi wakina Mama Rebecca. Hakutakaa huku mbele huku watu huku. Kuna watu wengine huwezi kuwajua hata ni wachungaji wamekuja, wengine wachawi. Sasa ukianza kukaribisha karibisha na chumbani, we mgeni wako anapokuja unampeleka chumbani. Mbona unawakalisha sebuleni? Kwa nini nao wasikae sebuleni? Unaleta huku wanapiga mazoezi na step sasa hivi. Ashukuriwe Mungu kwa haya hapa, ndio maana nilianza kuitungisha nyimbo ili kuwatengenezea maono ya nyimbo zipi tunahitaji ziimbwe. Kanisa utakatifu, Hata kama bado hawajafika kwenye level ya kuimba sawa na mimi nilivyotunga, lakini ndio maono ya hapa. Kanisa utakatifu, kanisa utakatifu, kanisa utakatifu, moyo wa ibada. Ni nyimbo nilizokuwa nazitunga kwa sababu ya mazingira niliyokuwa nao. Ukisikia tutang'ang'ana na Yesu, kuna maisha yalikuwa magumu hapa. Unakaa unaona, unaomba, hakuna mtu anayekuja, hata yule wa kubahatisha anaye haji. Unafikiria hivi, Yesu uliniita hapa? Alafu unaona una mke wako mzuri huko Mwanza, kuna maisha mazuri kule Mwanza. Unafikiria kwamba kwani siwezi nikafungua kahuduma kule Mwanza hapa nikamtafuta mtu yote akaendeleza. Baadaye Roho Mtakatifu akanitokea, akaniambia, akaniambia, akaniambia. Ndio nikabadilisha mawazo yangu. Nilipobadilisha ndio nikaja na kibao, tutang'ang'ana na Yesu mpaka mwisho wa dahari. Kwa hiyo sio vibao tu vinakuja, hata kama unaona wanaoimba wanaviimbeje, ni vibao ambavyo vilikuwa vina message ndani yake. Ni point imefika kwamba sasa Mwanza sintarudi, nitang'ang'ana hapa hapa Dar es Salaam mpaka nione mwangaza. Kila uzito, kila chochote ambacho kimezuia mbele kitapasuka. Kila jiwe, kila mwamba ulio mbele yangu utapasuka. Ndio naimba wimbo tutang'ang'ana na Yesu, nini nini, kanisa kama jeshi, si neno na mambo, ni mambo ambayo nimekaa kwenye utulivu sasa. Baada kwani soma vizuri mambo ya Daudi. Na mambo ya Daudi alikuwa anayazungumza na anaimba zile nyimbo akitokea kwenye mazingira fulani. Kwa hiyo ni mambo ambayo yalikuwa yamekuja, mawazo ambayo yamekuwa yamekuja kwa sababu ya hali niliyokuwa napitia. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema lazima nishinde. Sema lazima nishinde kifo. Sema lazima nishinde kifo. Sema lazima nishinde mauti. Anasema atakayefanikiwa kulishika neno langu hataona mauti. Maana yake ataona uzima. Kwa hiyo ukilishika neno la Mungu unaona uzima. Sio tu uzima, kisha uzima tele. Haleluya. Maana yake haleluya, utaona uzima wa biashara na utaona matokeo ya wewe kufanya biashara. Maana matokeo ya wewe kufanya biashara yatakusukuma mapato ambayo unayapata kufanya nini? Kuitegemeza kazi ya Mungu. Na Biblia inatuambia vizuri, yule anayetoa haishi tu kutoa hapa duniani, bali anajenga mji wake kule mbinguni. Na ndio maana anasema yeyote ambaye atalishika neno lake atauona uzima. Atauona uzima kwenye ndoa, atauona uzima kwenye biashara, atauona uzima kwenye kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu atakachokifanya atauona umilele wake. Hata kaa na mke na mume akaishia kwenda jehanamu. Atashangaa kila kitu ambacho anakifanya kinamsukumia kwenye uzima wa milele, kinamsukumia kwenye maisha ya milele. Kwa nini? Kwa sababu amelishika neno. Neno ni taa. Neno la Mungu ni taa. Neno lako ni taa kuya. Neno lako, neno ni taa, ni taa Baba ya miguu ya. Neno lako, neno lako ni taa, ni taa ya miguu ya. Neno lako, neno lako ni taa, ni taa ya miguu ya. Neno lako, neno lako ni taa, ni taa Baba ya miguu ya. Imba tena neno, imba katika roho sasa. Ya miguu ya. Neno lako, neno lako ni taa, ni taa ya miguu ya. Neno lako, neno lako ni taa, ni taa Baba ya miguu ya. Neno lako, neno lako ni taa, ni taa Baba ya miguu ya. Na wanjia zangu na nani mwanga wanjia yangu na nani mwangaza wanjia yangu Yesu, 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 saidie, nisaidie. Yesu, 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 saidie, nisaidie. Yesu, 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 saidie, nisaidie. Yesu, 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 Baba nisaidie. Na nani mwa wanjia yangu, na nani mwanga Baba wa njia yangu. Yesu, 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 Baba nisaidie. Yesu, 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 Baba nisaidie. Yesu, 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 Baba nisaidie. Yesu, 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 Baba nisaidie. Hebu simama mahali ulipo. Tinzi manzo rubush. Tayezi tarabas. Pozo na masataraba. Tayazile. Neno lake ni taa. Ndio maana anasema kila atakayelishika hilo neno ataona. Hautatembea gizani. Hautatembea gizani. Mungu hataiacha miguu yako ifuate mauti. Nielewe. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Yesu, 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 ye. Baba nisa. Yesu, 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 ye. Ye. Baba ni. Neno lako, neno lako ni taa, ni taa, Baba ya miguu ya. Neno lako, neno lako ni taa, ni taa ya miguu yangu. Neno lako, neno lako ni taa, ni taa, Baba ya miguu yangu. Neno lako, neno lako ni taa, ni taa, taa ya miguu yangu. Na nani mwangaza wa njia yangu, na nani mwangaza wa njia yangu. Yesu, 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 saidie, nisaidie. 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 Funika macho yako. Kandi ubosai. Yeye aniaminie mimi hataona mauti. Neno lake ni taa. Kama ni taa, hata iacha miguu yako itembee gizani. Somo hili limekuja ili Mungu apate kututoa katika maangamizi, apate kutuokoa na kututenga katika maangamizi. Hata uacha mguu wako upatwe na mauti. Ndio maana tumeimba huu wimbo, hatuimbi tu, maana neno lake ni taa na ni mwangaza wa njia zetu zote. Atatumulikia na kutuangazia, atakwenda kutangua, atakwenda kutuonesha na kutufichulia siri iliyo kwenye ishara mbalimbali. Kuna wakati mwingine utataka usafiri uende sehemu fulani, lakini ghafla, kwa sababu yeye ni mwangaza wa njia zako, ataimulika safari yako. Mpe nafasi, ataimulika safari yako, na utakuta yamkini wakati mwingine katika mwelekeo wa hiyo safari yeye hayuko pamoja na wewe, maana ulinzi wa Mungu uko pale ambapo Mungu yuko pamoja na wewe. Maana anasema kila atakayenitumikia atanifuata, ili mimi nilipo nipo na mtumishi wangu alipo. Ushindi wa Mungu mara zote, mara nyingi uko pale ambapo Mungu yuko tayari kutushindia.
Utaoneje kuwa Mungu yuko somewhere? Ni kwa njia ya neno lake. Na ndio maana neno lake ni taa. Haliishi tu kuwa taa, ni taa inayoangaza. Inaangaza hata katika wakati ambao wewe unaona kuna mwanga. Inaangaza hata mchana, mahali ambapo macho yako ya kimwili yanaona vizuri. Ye Mungu atakuja, atakwambia mwanangu, kuna jambo hili linaweza likakupeleka pabaya. Atakuponya na mauti mbalimbali. Utaponywa na mauti za kiroho, utaponywa na mauti za kawaida za kimwili, utaponywa na mauti za mwili wako kufa, utaponywa na mauti za vitu vyako vingi kufa. Sema kwa jina la Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu kwa ajili ya ibada hii. Ninakushukuru Yesu kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya somo hili ambalo Bwana umeuruhusu mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu kuyasikia maneno haya. Ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu. Kuanzia sasa haya maneno, hili neno nilolisikia likavae mwili, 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 likavae mwili. Leo, maana umesema kila atakaye kuamini hataona mauti, hataona mauti. Kuanzia sasa mauti ianze kunikimbia, ianze kunikimbia, ianze kunikimbia, ianze kunikimbia, maana ndani yangu amedhihirishwa yeye aliyeshinda kifo na mauti. Maana ndani yangu amedhihirishwa yeye aliyeshinda kifo na mauti. Ewe mauti kwenye maisha yangu, toka. Ewe mauti kwenye maisha yangu, haya toka, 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 haya toka. Endelea, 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 endelea. Kila mauti iliyokuwa kwenye madirisha ya maisha yako itoweke kwa moto, itoweke hiyo mauti, itoweke, ikuachie kila mahali, ikukimbie hiyo mauti, ikukimbie kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye mwili wako, hiyo mauti kwa ndugu zako ikimbie, hiyo mauti ya ajali, hiyo mauti ya ajali ikimbie, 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 ikimbie. Proceed, proceed. Kemea, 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 kemea. Kemea, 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 kemea. Kemea, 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 kemea. Hiyo mauti iliyokuchungulia, hiyo mauti kwa ndugu zako, hiyo mauti iliyo karibu na wewe itoweke, ikemee. Oh, riabaka, ikemee. Toeka, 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 toeka kwenye familia, kwenye ukoo, kila mahali. Mauti ya biashara, mauti ya ndoa, ya kazi, kwa jina la Yesu itoweke hiyo mauti, itoweke.